بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، tukiendelea na sharh sunna tukiwa katika masala ya 144. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: wa idha ra'aita ar-rajula yuhibbu Aba Huraira wa Anas ibn Malik wa Usaida ibn al-Hudayr radiyallahu anhum fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allah. Wa idha ra'aita ar-rajula yuhibbu Ayyub wa ibn Aun wa Yunus ibn Ubaid wa Abdullah ibn Idris al-Audi والشعبية ومالك بن مغول ويزيد بن زريع ومعاذ بن معاذ ووهب بن جرير وحماد ابن سلمة وحماد بن زيد ومالك بن أنس والأوزاعية وزائدة بن قدامة فاعلم أنه صاحب سنة. إذا رأيت الرجل يحب أحمد بن حنبل والحجاج بن المنهال وأحمد بن نصر وذكرهم بخير وقال بقولهم فاعلم أنه صاحب سنة. مؤلف رحمه الله تعالى مسمى: وإذا رأيت الرجل يحب أبا هريرة, na ukimuona mtu anampenda Abi Huraira. Abi Huraira ni sahaba, wa Anas ibn Malik, na Anas ibn Malik. Ukimuona mtu anampenda Abi Huraira na Anas ibn Malik wa Usaida ibn al-Hudayr radiyallahu anhu, na Usaida ibn al-Hudayr radhi za Allah ziende juu yao, fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allah, basi ujue hakika yeye ni mtu wa sunna insha Allah. Wa idha ra'aita ar-rajula yuhibbu Ayyub, na pindi utakapomuona mtu anampenda Ayyuba wa ibn Aun, na ibn Aun, wa Yunus, na Yunus na Ubaid, wa Abdullah ibn Idris al-Audi, na anampenda Abdullah ibn Idris al-Audiya, wa Sha'biyya, na anampenda Sha'biyya, wa Malik ibn Mighwali, na Malik ibn Mighwal, wa Yazid ibn Zurai', na Yazid mtoto wa Zurai', wa Muadh ibn Muadh, na Muadh ibn Muadh, Wa Wahb ibn Jarir, na Wahbi ibn Jarir, wa Hammad ibn Salamata, na Hammad ibn Salama, wa Hammad ibn Zaid, na Hammad ibn Zaid, wa Malik ibn Anas, na Malik ibn Anas, wal Auza'iya, na anampenda al-Imam al-Auza'i, wa Zaidata ibn Qudamata, na Zaida ibn Qudama. Fa'lam annahu sahibu sunnatin, basi ujue hakika yeye ni mtu wa sunna. Wa idha ra'aita ar-rajula, na pindi utakapomuona mtu, yuhibbu Ahmad ibn Hanbali, anampenda Ahmad ibn Hanbali, wal Hajjaja na al-Minhali, na Hajjaj na al-Minhali, wa Ahmad ibn Nasr, na Ahmad ibn Nasri, wa dhakarahum bikhairi, wote hawa watatu wakawataja kwa khairi, yani Ahmad ibn Hanbal, Hajjaj ni Minhal, Ahmad ibn Nasri akawataja kwa khairi. Waqala biqawlihim, na akasema kauli yao, fa'lam annahu sahibu sunnatin, basi jua hakika yeye ni mtu wa sunna. Qawluhu idha ra'aita ar-rajul yuhibbu Aba Hurairata ila akhirih, mpaka mwisho. Mahabbatu sahabati umuman wajibatun, kuwapenda masahaba kwa ujumla ni wajib, kama sabaqa, kama ilivyotangulia hapo nyuma. Kuwapenda masahaba ni wajib kama ilivyotangulia hapo nyuma. Wa hiya min al-iman, na kuwapenda masahaba ni katika iman iliyo sawasawa. Lakin hunaka afradun min as-sahaba ta'ana fihim ahlul ahwa, lakin kuna baadhi ya masahaba watu wa matamanio wamewafanyia ta'an. Kuna baadhi ya masahaba watu wa bid'a wamewafanyia ta'an, wametia dosari. Mithlu Abi Hurairah radhiyallahu anhu rawi alhadithi, mfano ni Abi Huraira ambaye ni mpokezi wa hadithi, alladhi rawa ahaditha kathiratan an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambaye amepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye amepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamemtukana Abi Huraira na Mashia wamefikia kutunga vitabu mbalimbali vya ta'an ya Abi Huraira, na ndani ya vitabu vyao wakaeleza maelezo mengi kwamba yeye ni munafiq, bali ni kafir, bali ni muongo na sifa mbaya zisizokuwa hizo. Wanasema kwamba kwa nini hadithi nyingi awe amepokea yeye. Na Abi Huraira Allah muyaradhi Aliombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallam ili aweze kuvihifadhi vitu, asiweze kusahau ovyo. Kwa hiyo yule ambaye ameombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallam akivijua vitu visisahaulike, bila shaka jambo lake litakuwa ni kubwa zaidi. Kama vile Ibn Abbas kaombewa dua, habari yake iko wazi inafahamika. Lakini si hivi tu, Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anamtaja vizuri Abi Huraira. Kadhalika rejea katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, wakimuelezea Abi Huraira kwamba yeye alikuwa ni sahaba mwenye kuhifadhi vitu. Kadhalika Ibn Umar anakiri kwamba Abi Huraira radhiallahu anhu alikuwa amewazidi wao kwa kuhifadhi vitu vingi. Kwa hiyo Mashia wanawatusi na kuwafanyia taan baadhi ya masahaba, mfano wa Abi Huraira ambaye ni msimulizi wa hadithi, mpokezi wa hadithi, hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum yughidhuhum hifdhu sunna, wao linawakera bali inawauma kwa jambo lile la kuhifadhi sunna nyingi. Kazihifadhi sunna nyingi na akazifikisha katika umma sunna ambazo zinavunja shubuhati zao, zinavunja madai yao, dini yao ya uongo na uzushi. Kwa kuwa wao wanakerwa na hili, wakasema Abu Huraira ni kafir, ni munafiq, ni muongo, na wakatunga vitabu vya kumfanyia ta'an Abi Huraira. Falidhalika abghadhu Aba Hurairata, kwa ajili hiyo wakamchukia Abi Huraira bisababi inayatihi biriwayati alhadithi, kwa sababu ya kutilia kwake umuhimu wa riwaya za hadithi, wa hifdhihi ala al-umma, na kuhifadhi kwake juu ya umma, kathiran min ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira anashika nafasi ya kwanza katika wale ambao masahaba saba walihifadhi hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alihifadhi takriban hadithi 5,000 na zaidi, ni nyingi sana. Kwa jambo hili linawakera bali linawaudhi hawa mashia. Fabaghadhuhu min ajli hadha, wakamchukia kwa ajili ya jambo hili la kuzihifadhi sunna nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukimuona mtu anampenda Abi Huraira, jua kwamba huyo ni mtu wa sunna. Na ukimuona mtu anamchukia na kumtaja vibaya Abi Huraira, basi ujue huyo ni mtu wa bid'a, ni mshia. Wa Anas ibn Malik, na Anas ibn Malik khadimu nabii sallallahu alayhi wasallam, huyo ni khadim, ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa Usaid ibn Hudayr, na Usaid ibn al-Hudayr al-Ansari radiyallahu anhum, fahum yubghiduna haula, hao watu wa bid'a Wanawachukia masahaba hawa liannahum yanqimuna alayhim ba'd al-ashya'i allati ikhtassu biha min al-fadail duna ghayrihim min sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Liannahum, kwa sababu masahaba hao, yanqimuna alayhim ba'd al-ashya'i allati, vinawaelekea juu yao baadhi ya vitu ambavyo ikhtassu biha, wamehusika navyo, min alfadaili, kutokana na fadhila mbalimbali, duna ghairihim, kinyume na wengine, min sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu wa idha ra'aita ar-rajula yuhibbu Ayyub, kauli yake aliposema ukimwona mtu anampenda Ayyub wa ibn Auni na Ibn Auni wa Yunus ibn Ubaid na Yunus ibn Ubaid wa Abdullah ibn Idris al-Awdiyya na Abdullah ibn Idris al-Awdiyya wa Sha'biyya, pia anampenda Sha'biyya, wa Malik ibn Mighwal na Malik mtoto wa Mighwal, wa Yazid ibn Zurai'i na Yazid ibn Zurai'i, wa Muadh ibn Muadh na Muadh ibn Muadh, wa Wahab ibn Jarir na Wahab ibn Jarir, wa Hammad ibn Salamata na Hammad ibn Salama, wa Hammad ibn Zaid na Hammad ibn Zaid, wa Malik ibn Anas na Imamu Malik, Malik ibn Anas, wal Awza'iyya na al-Awza'i, al-Imam al-Awza'i, wa Zaidata ibn Qudamata na Zaida ibn Qudama, fa'lam annahu sahibu sunnati, basi ujue pia yeye ni mtu wa sunna. Lianna haulai min ruwati sunna, kwa sababu hawa wote waliotajwa hapo ni katika wale wapokezi wa sunna. Hawa ni katika wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min huffadhi alhadithi, na miongoni mwa wale mwa watu ambao wamehifadhi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ulamai aljarhi wat-ta'dil, na ulama wa jarhi na ta'dil. Hawa ni ulama wa jarhi na ta'dil, wanaeleza fulani ana dosari, fulani yuko sawa, fulani hayuko sawa, msichukue kwa fulani. Falladhi yubghidhuhum, basi yule ambaye anawachukia hawa, yubghidhu a'malahum at-tayyibata, itakuwa anayachukia matendo yao mazuri. Wa huwa hifdhuhum lisunnati walinayatu biha, na matendo yao hayo mazuri ni kule Kuzihifadhi kwao sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutilia umuhimu juu ya jambo hilo. Hawa wametilia umuhimu jambo la sunna, kuwahimiza watu washikamane na sunna, waachane na rai za watu. Kwa hiyo watu wa bid'a, kwa kuwa dini yao inapelekwa na rai na mawazo na fikra bila ya nusus, lazima watakerwa, wataudhika, watawakasirikia wale wote ambao wamelipa kipaumbele jambo hili ambalo liko mbele yetu. Falladhi yubghiduhum, basi yule ambaye anawachukia hawa waliotajwa hapa, yubghidhu a'malahum at-tayyibata, atakuwa anachukia matendo yao mazuri. Wa huwa hifdhuhum lis-sunnati wal-inayatu biha, nako ni kule kuhifadhi kwao hadithi na kutilia umuhimu hadithi hizo, wakazipa kipaumbele. Biasanidiha wa riwayatiha, kwa isnadi zake na riwaya zake, wakazihifadhi hadithi kwa isnadi zake na riwaya zote. Lazima hawa watu wa bid'a watachukia, kwa sababu wao ukiwaletea isnadi, hadathana fulan an fulan, wanachukia kweli kweli. Mtu anatamani kufa akishasikia tu hadathana fulan, kwa kuwa dini yao hakuna hadathana, akhbarana, bali wao qala Ibn Arab, wao qala fulan, wanachukua kwa mawalii wao wa kiuongo na wakamezeshana itikadi za kiuongo. Kwa hiyo maimamu hawa walikuwa wanafanya jarh na ta'dil, kwamba huyo anayetajwa huyo kapinda, hadithi hiyo anayoileta hiyo ni dhaif, hiyo anayoileta hiyo ni maudhu. Kwa lazima watu wa bid'a wachukie, wanaona mambo yao hayapati nafasi, hakuna fursa ya kupenyeza shubahati zao. Kwa hiyo hawa walikuwa wanahifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa isnadi zake na riwaya zake, wa raddi alkadhibi, na kuziraddi zile hadithi na isnadi za uongo. Wanasema hii ni uongo, ndani yake kuna fulani kadhabu, huyu ni muongo. Walwad'i anha, pia walikuwa wanaziradi zile hadithi ambazo ni maudhu, zinatungwa. Fahum la yubghidhuhum illa bi'amalihim fi sunnati hadha al-amal aljalil alladhi hafidha Allah bihi sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watu hawa bid'a hawawachukii hawa illa li'amalihim, isipokuwa kwa ile kazi yao walioifanya fi sunnati, katika sunna, katika hadith, hadha al-amal al-jalil, kazi hii tukufu, alladhi hafidha Allahu bihi Kazi ambayo Allah amehifadhi kwa kupitia kazi hiyo sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam zimehifadhiwa. Ya uongo itajulikana, ya ukweli itajulikana. Kazi hiyo wameifanya hao. Kwa watu wa bid'a lazima watawachukia. Qawluhu wa idha ra'aita ar-rajula yuhibbu Ahmad ibn Hanbal, na pindi utakapomuona mtu anampenda Ahmad ibn Hanbali, wal Hajjaja ibn al-Minhali, na Hajjaj ibn al-Minhali, wa Ahmad ibn Nasr, na Ahmad ibn Nasr, akiwapenda hawa watatu, wadhakarahum bikhair, na akawataja kwa khairi. Kimtaja Ahmad ibn Hanbal anamtaja kwa khairi, asadu sunna, ndio jabali hili la ahli sunna wal jamaa, imamu ahli sunna wal jamaa, akampa sifa nzuri. Waqala biqawlihim, na akasema kwa kauli zao, akanukulu kauli zao juu ya kuthibitisha haki na kuiponda batil. Fa'lam annahu sahibu sunnati, basi ujue yeye ni mtu wa sunna. Haulai hum al-a'immatu alladhina imtuhinu ala alqawli bi khalqi alquran. Hawa watatu, Ahmad ibn Hanbal na huyo Hajjaj na Ahmad ibn Nasr, hawa ndio maimamu ambao walitihaniwa ala alqawli bi khalqi alquran, juu ya kauli ya kuumbwa Qur'an. Qur'an ni makhluq au si makhluq? Wakatihaniwa sana hao. Fa abau an yaqulu bidhalik, na wakakataa kusema Qur'an kuwa ni makhluq, wakakataa kabisa, hawakukubali. Fi waqti al-Ma'muni, katika wakati wa al-Ma'mun ambaye kwamba tumemsoma hapo nyuma, wal-Mu'tasimi, na wakati wa Mu'tasimi, wal-Wathiqi, na al-Wathiq, alladhina imtahanuhum, ambao waliwatihani hawa, bisababi al-Mu'tazila, kwa sababu ya Mu'tazila, kwa sababu ya Mu'tazila. Wallahu a'lam.